Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii story kwamba eti kitendo cha mwanadada AALIYAH kurudi Wasafi, familia kwake Diamond Platnumz ilifurahia sana. Ndio maana maongera, mapongezi, mapokezi alikuwa ni makubwa. Tuliona Esma Platnumz aliweza kutoa neno kumpokea na kumkaribisha AALIYAH Usafini kwa mara nyingine. Tukaona pia Mama D, Mama Simba Ramasimba na yeye pia akaweza kutoa neno kumkaribisha AALIYAH Usafini. Tukaona Romy Jones na yeye pia aliweza kutoa neno kumkaribisha AALIYAH Usafini kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo familia yote ni kama walimkaribisha na walifurahishwa na ujio mpya wa AALIYAH pale Usafini. Sasa issue ni kwamba kuna watu ambao kuna haka kamjadala ambako walisema kwamba kipenzi cha Mama Dangote karudi Usafini na Diamond Platnumz waga akifanya maamuzi yake hajali kabisa kuhusiana na Zuchu kwamba atajisikiaje. Yaani anafanya tu ili kumkomesha, anafanya tu kama kumkomesha. Uzuri tulishakubaliana kwamba Mama Dangote akipenda kitu lazima atakifanya tu. Na kama Mama Dangote manake alimpenda sana AALIYAH, manake lazima Mama Dangote alifanya kila mbinu, kila kitu ili AALIYAH arudi mjengoni. Anasema kwamba du, hapo kuna namna uwezekano wa AALIYAH kurudiwa na Diamond Platnumz ni mkubwa sana. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo maana yake watu wanadai kwamba Mama Dangote ndo sababu ya AALIYAH kuweza kurudi mjengoni. Na Diamond Platnumz bwana waga anafanya vitu bila hata kujali hisia za kwake Zuchu kwamba atajisikiaje, taona vipi labda na nini, unajua zile. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz yeye akifanya vitu ni anafanya tu, haijalishi Zuchu atajisikiaje. Huyu akaja sema kwamba Domo, yani Diamond Platnumz hawezi kutulia na Zuchu, maana anapenda rangi ya yellow yellow na wasichana warembo anatumia. Anasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kutulia na Zuchu, anapenda rangi yellow yellow na wasichana warembo anatumia Zuchu tu kumaintain bendera ya WCB. So manake huyu hapa anasema Diamond Platnumz hawezi kudumu wala kutulia na Zuchu, anapenda wasichana warembo, lakini Zuchu anamtumia tu ili kumaintain bendera ya WCB. Yakaja akasema pia kwamba anampenda Zuchu maana vipaji mtaani ni vingi tu, Diamond Platnumz ndo king'ang'a. Anampenda Zuchu maana vipaji mtaani ni vingi tu, Diamond Platnumz ndo king'ang'a, kwamba kama issue ni kumaintain bendera WCB, mbona mtaani kuna vipaji vingi tu ambavyo Diamond Platnumz anaweza kavitumia katika kumaintain hiyo bendera. Sema tu Diamond Platnumz anampenda Zuchu. Kwa sababu kwamba sidhani na utaniambia with time. Zuchu ndo nguzo ya WCB kwa sasa. WCB bila Zuchu ni bure kabisa, na Diamond Platnumz analijua hilo. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo unataka kusema kuwa Diamond Platnumz bila WCB hali? Anasema nyie si ndio mlosema WCB bila Harmonize ni bure, baadaye mkahamia kwa Rayvanny, sasa imekuwa bila Zuchu ndio bure. Kuweni na misimamo basi. Yakaja akasema pia kwamba wewe ni kilaza kweli kweli, hata kwa Harmonize mlisema hivyo hivyo, Zuchu anapendwa bwana. Lebo WCB haitegemei msanii mmoja, na ilikuwepo kwamba na ilikuwepo kaa ya Zuchu.
Huyu akaja akasema pia kwamba vipi kuhusu Mbosso? Huyu akaja akasema yana mwisho wake haya yote, kwa sababu kwamba kwa sasa Zuchu na Mbosso nani yuko juu? Si Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba ni weupe tu ila hana uzuri wowote huyo AALIYAH. So huyu hapa anasema kwamba AALIYAH hana uzuri wowote bali ni anabebwa na weupe tu. Kuna kaubishani hapa nadhani umekaelewa, ambapo huyu hapa shabiki aliyesema kwamba eti Diamond Platnumz hawezi kutulia na Zuchu, anapenda wanawake warembo na nini, anamtumia Zuchu ku maintain lebo, lakini watu wanamwambia kwamba lebo ya WCB ilikuwepo hata kabla ya Zuchu na ilikuwa inafanya tu vizuri. Yakaja pia kwamba huyu hata kwamba manake hizi ni replies za huyu aliyesema kwamba ni weupe tu ila hana uzuri wowote huyo AALIYAH. Yakaja sema kwamba huyu hata ukipaka kiwi nyeusi, kwamba huyu hata akipaka kiwi nyeusi bado ni mzuri tu. Weupe kwamba weupe umenigesha tu. Ana maana gani huyu? Anasema tuko hapa na ujaluo wako, toka hapa na ujaluo wako. Yakaja akasema ndo tatizo la baadhi ya Watanzania. Kwamba ndo tatizo la baadhi ya Watanzania, huoni weupe ndo uzuri. Anasema kwamba ndio maana asilimia kubwa hujichubua kwa kuona ukiwa na rangi nyeupe basi wewe unakuwa ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye ukweli usemwe, huyo dada ni mzuri bwana, hata kama angelikuwa mweusi. Kwa sababu kwamba wivu tu, huyu dada ni mzuri bwana, hata kama angelikuwa mweusi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo kashakuwa mweupe jamani, na ndo uzuri alionao. Kwa hivyo kama wewe unataka asiwe mweusi, asiwe mweupe, basi mzae tena. Kwa sababu kwamba kwani tulikubaliana kuwa tuwe kama Chioma. Huyu akaja akasema pia kwamba wengine waligoma, so mswada haukupitishwa. Huyu akaja akasema Chioma ni jambo jingine lile. Kwa sababu kwamba bunge lenu linapitishwa, kwamba bunge lenu limepitisha financial bill. Anasema nyinyi bidii mnaposti Diamond Platnumz. Ana maana gani huyo? Haya bwana, yeye akaja akasema da, Chioma kaleta kazi kweli kweli, kwa sababu kwamba kipenzi cha Mswati ni Zuchu na sio hao wengine.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts